Jangwani sasa hivi ni mambo mapya, kila kitu ni kipya. Unajua kitu kitoka kwenye maganda yake, watu wanasubiria kuona kitu kipya, jinsi ambavyo kitatumika, matumizi ya kitu kipya yatakuwa namna gani. Mchezaji mpya ambaye ni nafasi ya kipa, mlinda mlango Eric Johora amewaeleza wananchi kwamba wasipate hofu yoyote kwenye swala zima la mashindano ya kimataifa, na amewahakikishia kwamba timu inaenda kuanza kufanya vizuri kuanzia hatua hiyo ya awali ya mashindano hayo ya kimataifa. Amewatoa hofu mashabiki wa timu ya wananchi kwamba wasiogope wala wasihofie juu ya chochote. Timu itafanya vizuri na mambo yatakwenda vizuri vile ambavyo wanatamani iwe au vile ambavyo wanataka iwe. Karibu sana, hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu na kuweza kupatiwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa ndani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ukisha subscribe basi unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, wote tukifahamu au wote tukapata kile ambacho kinaendelea kwa uzuri zaidi. Wakati wote mimi nipo tayari kukujuza na kukupitisha kwenye kona mbalimbali kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kipo na nikuletea hapa. Sasa taarifa nilionayo ni kuhusiana na mlinda mlango mpya wa Yanga Bwana Eric Johora ambaye ameweka wazi kuwa timu hiyo inaenda kuweza kufanya vizuri katika michezo ijayo, hususan michezo ya ligi, lakini pia bila kusahau michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria ambayo Yanga wataanza nayo kwenye ile michezo ya hatua ya awali. Ndicho ambacho kinasubiriwa kwa hivi sasa. Watu wanasubiria kuweza kuiona timu kile ambacho watakionyesha kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Yanga wanatarajiwa kuweza kwa Rivers United ya Nigeria, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa Septemba 12, ni kwa maana tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 Dar es Salaam, kabla ya mchezo wa marudiano ambao utapigwa Septemba 19, ambapo Yanga watasafiri kwenda kuwafuata. Johora ambaye ni raia wa Tanzania aliyejiunga na Yanga akitokea Aigle Noir ya nchini Burundi, aliyehudumu msimu uliopita, ambapo ni miongoni mwa nyota 11 wapya ambao wamesajiliwa na kikosi hicho cha Yanga kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano. Na yeye amenukuliwa na kusema kwamba nimefurahi nilivyosajiliwa na Yanga na kukamilisha usajili wangu ndani ya Yanga kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa. Nafurahi kuona jitihada za kila mchezaji katika kuhakikisha timu inapata matokeo ya ushindi. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho bwana Eric Johora. Kwa hiyo matarajio ni makubwa, watu watarajie kuiona Yanga ikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa kama ambavyo yeye amewahakikishia na kile ambacho yeye anakiona hasa kwenye mazoezi wanavyokuwa wana train. Kwa hiyo matarajio ni makubwa au kitu ni kikubwa ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Unasemaje, mtazamo wako ni upi kwa jinsi ilivyo Yanga ya hivi sasa? Unaiona kimataifa kwenda kufanya vizuri au liko vipi vipi hili? Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na nyingine mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo.
Kwa sababu hakuwa mbali sana Senzo Mazingiza, na yeye sasa ndo anakuwa CEO. Akaimu? Hapana, yeye ni CEO wa muda.
Hakaimu. Kaimu ni alikuwa Mfikirwa Haji.
Wakati huu mabadiliko ama mchakato ule mabadiliko ukiendelea kufanyiwa kazi kufikia ile 100%. George Mage, Nasir Alfan, mtu sahihi huyu. Unapotaja jina la Senzo ni moja kati ya football gurus wa Afrika hapa, wanafahamu kweli miundombinu ya soka lenyewe, soka la kisasa hususan.
Yeah.
Hilo halina shaka. Ametoka kuwa mshauri, sasa anakuwa CEO. Labda mabadiliko hapa yanakuwa ni yapi?
Wewe sasa hivi maana yake anakuwa na mamlaka makubwa sana na anahusika katika utendaji wa kila siku wa klabu na katika level nyingi sana ya kiufundi, lakini level pia ya kiutawala, kwa sababu yeye pia Watu wote ambao wako chini kiufundi waripoti kwake, na watu wote ambao wako kwenye kiutawala wapo pia chini yake. Kwa hiyo yeye ni Chief Executive Officer, mtendaji mkuu, yani yeye ndo shughuli zote za kila siku za Yanga ana oversee yeye, na ni mtu ambaye mwenye uzoefu mkubwa sana.
Yeah. And oversee, yeah.
Kumbuka kwamba alikuja nchini hapa, aliletwa na Simba akitokea Afrika Kusini. Na Afrika Kusini amesha, ukiangalia tu CV yake inajieleza. Kazi aliyoifanya, uzoefu aliokuwa nao kwenye football ni mkubwa sana, knowledge ambayo anao kwenye football ni asset moja kubwa sana ndani ya Yanga kwa sasa. Ni jinsi gani atakavyomtumia, lakini na yeye pia jinsi gani atakavyofanya kazi yake. Kwa hiyo ana jukumu sasa hivi hata pia ya kutengeneza muundo ambao yeye anaamini ni way forward sasa kwa Yanga katika kazi, katika ngazi ya kiufundi lakini pia kiutawala.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano kwa haraka haraka ukiulizwa pengine unafikiri so far ni CEO gani amefanikiwa zaidi mpaka kufikia hivi sasa katika vilabu hivi vya ligi kuu?
I will pass.
Kwa nini? Kwa sababu usipasi bwana, usipasi kwa sababu Ahmed
Nasri, mbona ili swali rahisi? Eti Nasri.
Kama rais tusaidie wewe mkuu wetu.
asiondoke. Msiondoke kwa sababu kwani si wanahesabika? Hawako wengi hivyo, kwa hiyo
Of course wanahesabika.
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 Kwa sababu unajua nini? Kuna vitu jua havitakiwi yani hata utumie nguvu sana. So far katika nchi yetu vilabu ambavyo vina CEO vingapi? Nafikiri havizidi hata vitatu. Ukiacha kabla ya leo Senzo hajatangazwa. Kulikuwa tuna Simba, Azam, KMC
KMC. Nani mwingine?
na mwingine. Kama kuna CEO. Labda tukumbushe Kagera kuna CEO. Nafikiri kuna chairman.
Namungo, Omar Kaya.
Namungo, yes.
Namungo
Omar Kaya.
Yes, Omar Kaya.
Marikaya. Wa kuhesabu.
Wa kuhesabu.
Na kuwatafuta pia.
Kwa hiyo ni obvious kabisa unaona Simba walipofika na unaona kazi ambayo amefanya Barbara. Amefanya kazi nzuri sana mpaka sasa hivi kwa kipindi kifupi, ana hata miaka miwili I think. Miwili sijui mitatu, hajafikisha hata miaka miwili. Kwa hiyo unaona kwa kipindi kifupi kazi alifanya. Popat kwangu mimi pia amefanya kazi nzuri.
Yeah.
Unajua mtu kusema kazi nzuri labda anaweza kafikiria mataji. Of course, club ya mpira wa miguu inapimwa kwa mataji jinsi yalivyokuwa. Lakini je, Azam katika level nyingine ya kiutendaji, structure nzima, angalia muundo sasa hivi wa Azam wa ufanyaji kazi, hata usajili jinsi structure ilivyo, jinsi wanavyotangaza, jinsi wanavyoripoti kila kitu, miundombinu yao Azam yote iko. Of course ni kuna watu wanaotoa hela lakini ni chini ya Popat. Angalia miundombinu jinsi ilivyo, angalia academy jinsi ilivyo. Nenda sasa hivi pale uwanjani jinsi ilivyo Azam. Bado nasema hivyo hivyo, kuna mtu anatoa hela lakini ni chini yake yeye, chini ya Popat. Kwa hiyo yes, timu inapiga hatua mbele, ndio inapiga hatua mbele. Mwisho wa siku bingwa ni mmoja tu. Kwa hiyo ukisema umpime CEO kwa sababu ya mataji, basi dunia nzima tunaweza tukapata, kwa mfano kama ukienda Ulaya, basi kama England CEO bora wa City, CEO
Alitoka Man City.
Kwa
wengine
Amepishana.
sababu ya mataji na nini?
wote wanakuwa rubbish.
Yeah, kwa msimu husika.
Haiwezekani.
Sio kweli.
Kwa hiyo nafikiri kila mtu amefanya, Popat kwangu mimi amefanya kazi nzuri, Barbara pia amefanya kazi nzuri. Kaya amekuwa na muda mfupi sana ndani ya Namungo, lakini
Kaa ndio.